Na maswali mbili tu,
Haya, uliza. Hebu tusikie maswali bana, tusikize maswali kule.
sababu leo sina muda ya kuongea sana.
Ndio mimi mwenyewe nilianza saa 6 hapa. Hapa, mimi mwalimu kutoka saa 6 mpaka saa hii nimeshikilia hii maiki, alafu unaona bado huyu anaitwa Simba wa Allah.
Ni sawa.
Yani tuko hapa kwa ajili ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye amenipa nguvu. Wewe unafikiria kutoka saa 6 mpaka saa hii mchezo?
Ni sawa.
Huyo ni Allah.
Ni sawa. Mimi kwa upande wangu sijakuja kutetea Ukristo ama Uislamu, lakini nimekuja tu kukuuliza swali kulingana na yale mambo ambayo unaongelea hapa,
Ndio. Sawa. Kuuliza swali. Ndio.
kwa sababu hizi dini zimekuwepo hata kabla Yesu Kristo kuzaliwa.
Ndio.
Kuna watu walikuwa
Hapo kwa mixer tusoge nyuma kidogo.
kuna watu walikuwa na
Hapo kwa mashine tusoge nyuma tu kidogo. Tukisoka nyuma tunaona vizuri. Uwanja unakuwa mpana. Ndio.
kuna watu ambao walikuwepo walikuwa na ubiri hata kabla Yesu Kristo kuzaliwa.
Aha. Ndio.
So swali langu ni hili,
Aha.
kuna kipindi ambacho ulisema ya kwamba toba ni ulisema ya kwamba Yesu Kristo alikujia wana wa Israeli, na kidogo tu nikigusia Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 kuendelea, wacha ndugu yetu atusomee ilikuwa inazungumzia watu gani?
Bwana wa Israeli. Ndio. Asome. Haya.
17:30. Yohana au Matendo ya Mitume 17:30. Inasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, na amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Sasa mwalimu, hiyo aya ambayo ndugu yetu ametusomea pale imezungumzia Waisraeli peke yake ama watu wote wa kila mahali?
Ndio. Gani?
Hiyo ndugu yetu ametusomea pale
Mimi as far as I know, Biblia yote hapo, hiyo ni kitabu gani amesoma?
Matendo ya Mitume 17:30 kuteremka chini,
Imezungumzia hiyo Matendo ya Mitume inazungumzia mataifa.
mataifa. Kwa hivyo toba ni ya kila mahali.
Ni ya kila mahala.
Na kwa nini ulikuwa unasema ya kwamba toba ni kwa ajili ya Waisraeli peke yao?
Aha, patiana maiki. Kwanza kutubu ni kwa kila mahala. Kila watu lazima watubu. Lakini toba ya Yesu sio mimi nilisema, yeye maandiko ndiyo yalisema toba ya Yesu ni ya Waisraeli peke yao. 5:31 Matendo ya Mitume. Sio mimi. Sio, na ninarudia tena, kila anayekuja pale ananiambia wewe umesema, wewe umesema. Yaani na sio mimi, ni Biblia. 5:31 Matendo ya Mitume. Hiyo hiyo.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
na nini? Patie maiki, sio mimi, ni Biblia, na nadhani umesikia.
Mimi hujanijibu vile nilikuwa nataka. Nimekuambia usome kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 kuendelea, na imesomwa, si ni kweli?
Hiyo nimesoma na nikakujibu. Ndiyo, na nikakutolea hii. Ukaniuliza kwa nini unasema toba ni ya Waisraeli. Nikasema sio mimi nilisema.
Ni sawa,
Biblia ndio imesema toba ya Yesu wana wa Israeli.
ni sawa, sio wewe umesema, lakini wewe uko pale kama chombo kinachotumika kwa wakati huu kutupasha sisi maneno, si ni kweli?
Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo utakubali tu ya kwamba wewe ndio unayesema, iwe rahisi, tuzishinde hapo,
Ndio. Haya sawa, acha nikubaliane na wewe.
si ni sawa?
Yaishe. Haya sawa. Unajua sometimes unakubali yaishe. Ndio.
Sasa kwa hivyo pale chini imesema ya kwamba kwa mtu yule aliyemchagua Yesu Kristo
Ndio.
Ndio.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Ndio.
Sasa swali langu ni hili. Kwa hivyo Yesu Kristo ndio chombo cha Mungu ambacho kimeteuliwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Wewe unaamini hiyo?
MPE MIC. Anarudia tena pale pale. Yesu Kristo ni chombo cha Mungu ambacho kinaondoa dhambi, sio kwangu mimi bali kwa kina nani? 15:24 Mathayo.
15.
Hakuna kwenda bali, tunazunguka pale tu tadi ngoingo. Teremka chini.
15 24.
24. Ndio.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wakina nani? Mimi naamini, lakini Yesu ni kwa Israeli. Ndio hata Qur'ani inasema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Mariamu, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hivyo Yesu twakubali yeye ni chombo kimetumika, lakini kwa wana wa Israeli, sio kwetu sisi wa Kikuyu. Wa Kikuyu tukitaka wokovu tumfuate Muhammadi. Mpe maiki.
Mwalimu, hiyo siwezi kubaliana na wewe hata kidogo.
Ndio. Nakataa sana.
Hata mbingu na nchi ishikane, siwezi kubaliana na wewe.
Na sio lazima mtu akubali. Allah sema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima ghafula. Ametuonesha njia, wewe ukitaka kufuata utafuata, kama utaki potelea mbali, hatulazimishi.
Kwa sababu kulingana na Biblia vile nimechambua chambua kidogo, kwa sababu huwezi soma yote na ukaelewa, unahitaji kujipatia muda.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu ni kama ng'ombe anayekula nyasi.
Biblia utasoma na uelewe, ni
Hautaelewa yote mara moja, my friend.
utaelewa.
Biblia inatuambia vizuri sana, tunaelewa kwa sehemu.
Nyinyi ndio mnaelewa kwa
Roho Mtakatifu tunapewa kwa kipimo, lakini Yesu Kristo alikuwa ndiye mtimilifu. Yeye mwenyewe alikuwa amejawa na hiyo Roho, hakupewa kwa kipimo.
Hatukatai kwa
Lakini sisi tuaminio tunapewa kwa kipimo. Kwa hivyo huwezi elewa maandiko yote mwisho mpaka mwisho.
sisi tunaelewa. Sisi tunaelewa, maana hakuna kitu ya tabu rahisi kuelewa kama Biblia.
Na ndio unaona kila wakati tunazidi kumwomba Mungu atufunulie zaidi na zaidi na zaidi.
Sasa nikuoneshe kwamba mimi naweza elewa yote. Mpe huyo maiki nikuoneshe kwa Biblia. Msomaji, kuna kitabu rahisi kusoma.
Mwalimu, Mpaka ungoje baba.
Tulia, hata kuna mwenzako ametuambia.
Kuna mwenzako anasubiri.
Hakuna kitu rahisi kuelewa kama Biblia. Biblia ni nyepesi sana, hata mtoto ametoka nasari hivi anaweza kuelewa. Kwa nini? Upo?
Ndipo mwalimu.
Waibrania 5:11
Waibrania 5:11
inaitwa Operation Jaza Msikiti.
Kabisa.
Ndio. Nani anataka kusilimu?
Waibrania
Kuna mtu anataka kuwa Muislamu leo? Kunaye? Wewe ndio utakiweka. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Nani anataka kuwa Muislamu? Nimeona mkono. Kunaye? Ni hanyu jahanamu nĩ njũru yetereire arĩa mararega ũithĩramu. Weka tatu shauri yako, silazimishi mtu. Haya, mimi Allah ashuhudie ya kwamba tumefanya nini zaidi?
Tumefikisha.
Allah ni shahidi, siku ya kiyama atashuhudia hiki kikao tulifikisha ujumbe. Soma Waibrania 5:11.
Waibrania 5:11.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa kwingine. 5:11.
Ndio.
Inasema hivi.
Sasa ndio nasikia njaa inaanza kuingia. Kwani muda imebaki saa ngapi?
Tashiba tu sai.
Teremka chini.
Ambayo tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Tuko na maneno mengi ya kunena katika habari za Mungu, maana lakini ni shida kuyaeleza,
na ni shida kueleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Yani sisi tuko na maneno mengi ya kunena habari za Mungu, lakini yanakuwa ni shida kueleza, maana watu ni wavivu wa kusikia. Nikienda kueleza wengine wananipigia kelele pande hii. Teremka chini.
Inazidi kusema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Inazidi kusema nini? Maana ilifaa nyinyi muwe walimu, mtuhubirie sisi Waislamu, lakini mlishindwa, hamkutuhubiria, inabidi tuwahubirie sisi. Teremka chini.
maana wakati mwingi umepita,
Wakati mwingi umewapita, ndio
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Na ndio nasikia ndugu yetu pale, mzee wangu hawezi kuelewa.
Anaelewa kwa sehemu, kwa sababu wakati mwingi umefanya nini?
Umepita.
Anahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya nani?
Ya Mungu.
Na ndio amekaa pale kwa kiti nimfundishe. Teremka chini.
Inazidi kusema, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, maziwa,
Ndio. Hebu muoneshe mzee. Hiyo ni maziwa. Hii ni kama mtoto mdogo kusoma Biblia. Ile ni maziwa, ni kama mtoto mdogo anaanzishago na ndio.
wala si chakula kigumu.
Wala we, hii paka kwanza huo umekula kula, hii ni getheri. Sio chakula kigumu na ni nyama pia. Teremka chini.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa.
Nanyi mmekuwa wewe uoneshi wewe.
Maziwa wala sio chakula kigumu.
Ndio.
Yaani Qur'ani inasema kuna wengine washaanza kuteta.
Ndio. Watashangaa.
Kwa maana kila mtu atumie maziwa
Ndio. Kila mtu ambaye anatumia maziwa, ndio.
hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Mtu ambaye anasoma Biblia bado yuko pale chini. Teremka chini.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao
Ndio.
akili zao kwa kutumia zimezoeshwa kutupambanua mema na mabaya.
Ndio. Zinajua na nini Kwa hivyo Biblia haina shida, ni kitu nyepesi. Patia huyu wako safarini. Lakini alikuja mapema huyu, wewe. Huyu alikuwa mapema sana. Nilimuona kitabu sana. Ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hosbon
Hosbon ni pastor.
na nimeokoka, Kristo ni Bwana,
Wewe unakaa mchungaji, si ni kweli?
na nampenda Kristo.
Si wewe ni mchungaji?
Mimi ni mchungaji
Kabisa. Leo nimeona wachungaji karibu watano kwa hii mkutano wangu. Kulikuwa na mchungaji alikuwa hapa nyuma wa ile kanisa iko pale kwa Eli.
na
Teremka chini. Aha.
nina swali, sijauliza swali. Wakristo wakati tunaweka mkutano kama hii huwa tunaweka mkutano ili watu waokoke. Nyinyi mumeweka mkutano huu kwa nini? Sababu mimi sijajua.
Mpe huyo maiki. 3:64 Qur'ani. Kwa nini tumeweka hii mkutano? Wewe unasema mnaweka waokoke. Wewe kwanza umeokoka, kwanza kuokoka kwanza hiyo hakuna. Nitarudi kwako. Utatuambia siku gani watu walianza kuokoka? Wewe umeokoka na uko duniani.
Qur'ani 3, Qur'ani 3
3:64.
3:64.
Wewe ule muhonoku na Ngai ndaugĩte nĩ ũkuona ũthamaki wa tene na tene. Hawa ni wale wanasemaga ameandikwa kwa kitabu cha Mungu. Wewe uliona wapi register ya Mungu ukaona imeandikwa hapo? Teremka chini.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Ndio. Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mayahudi na Manasara,
Kazi yetu tumeambiwa hapa tuwaite Mayahudi na Wakristo. Tuwaambie nini?
njooni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu,
Njooni Ndio hivi tumefanya. Tunaambiwa kama Mayahudi hapa hakuna, ni Wakristo hapo. Mayahudi na Wakristo tuwaite katika mjadala, katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
tunawaambia tuwaite, tuwaambie tuabudu Mungu mmoja. Kama hii ya huyu kusema Mungu ni watatu ama Yesu ni Mungu, hiyo tukataane nayo, tujadiliane, tuondoke. Kwa hiyo aanze kuabudu Mungu mmoja. Teremka chini.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu
Na tusifanye ushirikina tusiabudu Mungu na Mungu mwingine.
na chochote,
In the name of Jesus, hiyo ni shiriki, ni ushirikina, ni kama kwenda kwa mganga. Teremka chini.
wala baadhi yetu
Uombe Mungu direct. Gutire Ngai gutire kuhoya Ngai oigite kamundu kangi gatagati-inĩ. Mahoya mangĩkĩaga gũkinya. Unaweza kuanza kusema in the name of Jesus, Yesu akose kufikisha, achelewe kufika kwa Mungu, itakuwaje? Omba Mungu direct. Twara mahoya maku kũrĩ Ngai kaĩ ũteĩtĩkĩtie. Teremka chini.
Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
Wala baadhi yetu tusiwafanye kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
au pamoja na wa Mwenyezi Mungu.
Wakikengeuka,
Lakini wakigegeuka, semeni
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Kwa hivyo sisi tunaambia tuwahubirie muwe Waislamu, mkikataa tuwaambie mshuhudie sisi ni Waislamu. Kama hamtaki basi mbaki mkijua sisi ni Waislamu. Maliza andiko.
tunanyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu.
Na tumenyenyekea amri za Mungu.
Kwa hivyo kazi yetu ni kuwahubiria kwamba Mungu ni mmoja, muwe Waislamu, mkikataa mkage na ushahidi mkijuaga sisi ni Waislamu. Na saa hii hao wote wamekataa, lakini wakiniona barabarani watakuwa wakisema yule ni Muislamu. So hiyo inanitosha. Mpatie mic. Wamenielewa pastor?
Nimeshika maneno yako na swali yangu ni fupi sana.
Ndio.
Sababu mimi tangu kuzaliwa kwangu nilikuta wazazi wangu wakiwa Wakristo, nimelewa Kikristo, kwa hivyo najua hiyo njia.
Ndio. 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 Ehe.
Na kuna pingamizi na nimeisikia sana kwamba Yesu si Mungu, Mungu si Yesu.
Ndio. Ehe. Kabisa hiyo haiwezekani. Hiyo ni kama pamba na moto.
Sasa na nataka tukuje karibu, sababu maandiko inanionyesha vizuri Yesu alikuweko tangu mwanzo.
Ndio. Ehe.
Tangu mwanzo, sikukuja, alikuja.
Sasa nimeanza kushtuka. Ehe.
Yesu alikuweko tangu mwanzo.
Mwanzo lini alikuwa lini?
Alikuweko, ngoja nitakupatia maandiko.
Na mimi nitakupatia, hata mimi nilikuweko.
Hiyo ni kweli, tukatai.
So tulikuwa na Yesu huko.
Wacha tusome maandiko tujue Yesu alikuweko ama hakukua.
Ndio. Hiyo kama alikuweko na mimi nilikuweko, hata hakuna haja ya kusoma, tunakubaliana tulikuweko.
Wacha tusome Mwanzo 1.
Sawa. Sasa kama alikuwa na mimi nilikuwa, shida iko wapi?
Wacha tusome Mwanzo 1, tusome 26 na 27.
Mwanzo 1:26 27. Pastor ameingia kwenye neti. Hapo unapata full dose, shindano linaanza kutayarisha.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Kwa sura yetu. Ndio. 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 Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Ehe. Alimuumba. Safi sana. Yaani Mungu ameumba mwanaume na mwanamke na mfano wake, na wewe unasemaga unafanana na Mungu na una matiti. Na mwanamke pia amefanana na Mungu.
Nataka tuelewane.
Ndio.
Na nimekuambia usiwe na haraka.
Haya, twende pastor.
Kwa sababu mapenzi yako ni mimi ama huyo mwingine abadilike awe Muislamu.
Hapo kuna shindano. Ndio. Sio lazima.
Ngojea, ni mapenzi, hiyo ni mapenzi, hiyo ni mapenzi.
Mapenzi yako ni kufikisha ujumbe. Ndio.
Na ndio maana uko hapa.
Ndio.
Ufikishe neno, wajue Kurani, wajue Biblia, mtu ajichagulie atakaa wapi.
Ehe. Ndio. Wapate uzima. Aende msikitini apate uzima. Akibaki Kristo anaenda jikoni.
Ni kweli ama ni uongo? So maandiko inasema Mungu mwenyewe akasema na tukaumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Walikuwa na nani?
Mungu mpe huyo.
Walikuwa na nani?
Swali ameuliza pastor. Yaani mchungaji amesema amezaliwa Mkristo, amelelewa katika Ukristo na sasa ni pastor na hajui Mungu aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu walikuwa na nani? Chukua Imprimatur Bible, twende katika
Naomba tafadhali mwalimu, hapa watu wasonge nyuma hapa karibu na mashini.
hapo karibu na mashini kidogo.
Mtu anaweza, roho anaweza panda akazima mashini.
Tusoge tu kidogo hapo nyuma apti.
Hatuelewa.
Usonge nyuma wewe. Kama wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa nani? Wa Goma. Songa nyuma.
Kidogo tu apti hapa tusoge nyuma.
Lazima tuelewane.
Hapa tu tusoge nyuma kidogo.
Na tukaumbe mtu.
Haya, msomee.
Haya.
Mungu alikuwa na nani? Tunawauliza wanazuoni wa Kikristo, wale ambao wamebobea sana katika Ukristo, wamesoma kuliko pasta, watueleze Mungu alikuwa na nani?
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye
Ndio. Hawa ni wanazuoni wa Kikristo, wanatueleza kwa sababu gani Mungu atumie wigi akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Ehe. Si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maneno mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili ya kueleza neno hilo.
Wataalamu,
Tulia, tuko kwa pastor pale.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo
Wataalamu wengine hueleza neno hilo
kwamba huenda Mungu alifanya shauri
kuenda Mungu alifanya shauri,
na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ndiyo.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili ambayo ndiyo hii
yasema kwamba usemi huo wa wingi,
Usemi huo wa wingi Mungu anaposema tufanye, inaitwa majestical plural, ni usemi wa fumbo.
ni usemi wa fumbo, Wataka kutuonyesha
Wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo
utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu. Kwa Kiebrania Elohim.
Elohim. Teremka chini kidogo tu.
Ndilo jina la kawaida la Mungu.
Ndio.
Neno Elohim pia ni jina. Tosha, mwisho.
Sawa. Mpe mic. Kumbe hiyo ni majestical plural. Huko anasema tufanye.
Sasa hawa, ngoja, ngoja, wacha kuwa na maneno mingi.
Ndio.
Hawa ni wasomi ama ni waandishi?
Ni wasomi waandishi.
Ni wasomi ndio wanasema. Sisi tunasoma neno lililo hai.
Ndio.
Soma John 1:1.
Haya.
Nataka nikuonyeshe Mungu ako katika utatu.
Hiyo ukinionyesha naenda kanisani.
Mungu ako katika utatu.
Ukionyesha Mungu ako katika utatu naenda kanisani. Itoke ndani ya Biblia, Mungu kuna Mungu watatu, mimi naenda kanisani, ama watatu ndani ya moja.
Na Roho wa Mungu hatakubali upoteze watu wake kamwe, hatakubali.
Utanibatiza pasta. Mimi nasema hivi, ukionyesha utanibatiza.
Hatakubali.
Hapo mwanzo,
Wacha vishindo za pasta, au takubali in the name. Hiyo haiendi popote kwangu. Onyesha maandiko. Hata hapa hata ukaomba haiwezi kwenda popote.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe maisha.
Hapo mwanzo kulikuweko neno.
Hiyo ndugu yako pale.
Nayo neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Naye Mungu ndiye alikuwa neno.
Neno.
Huu ni utatu.
Yaani Mungu ndio zote hizo.
Sasa ile kitu yenye iko
Hapo mwanzo kulikuwa
Mimi kuna majibu nilikuwa nimeweza kuleta haswa kuweza kusimamisha msingi ya kwamba Yesu Kristo anapatiwa wanadamu wote walio katika uso wa nchi toba na msamaha wa dhambi, na wanadamu hawezi okolewa kwa njia ingine isipokuwa kupitia Kristo Yesu.
ndio. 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 Ndio.
Jambo la pili ambalo nitasimamisha kulingana na maandiko matakatifu ni kwamba Yesu Kristo akiwa mwana wa Mungu anaitwa Mungu kulingana na maandiko matakatifu.
Ndio. Ndio. Sasa mimi naomba hiyo maandiko.
Kidogo. Asante. Nataka tuanzie na andiko la kwa.
Maana maneno matupu sio mazuri.
Wacha tuyasome.
Ndio.
Tutaanzia na ya kwanza. Ya kwanza kusimamisha kwamba wanadamu wanaokolewa wote ama wanapata msamaha wa dhambi katika Yesu Kristo ni kitabu ambacho ni cha Luka 24, tutaanzia mstari ambao ni wa 46 hadi mstari ambao ni wa 48.
Ndio. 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 Wacha akusomee.
24:46. 24:46. Huyu ashaongea sana, siyafanya vile anaweza. 24 44.
Unajua hao ni wachache tu. Alafu unastukia mtu alikuwa akitafuta tu kitu ambayo itamfanya aongee. Wewe bana, hili mkutano tutaondoka hapa na tutapatana hata barabarani tena.
Wacha tuendelee mwalimu.
Tukueni watu wazima bana.
Akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia, nilikuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ndio.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Sawa. Haya, mpe.
Kwa hivyo mataifa, naomba tu kulingana na kitabu cha Mathayo 28 mstari ambao ni wa 19.
Ndio. 18. Ndio.
Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Ndio. Mataifa yote yapi?
Mataifa yote.
Wewe mataifa yote yapi?
Na jambo lingine kidogo tu nimalizie, mataifa yote ulimwengu.
Hakuna ulimwengu wetu unaweka.
Tutaanza kuangalia, kuna maandiko mengi taweza kupeana.
Hata mimi nitakuwekea.
Kwa hivyo jambo la kwanza, swali la kwanza ambalo nimeweza kujibu ni kwamba kulingana na kitabu cha Luka 24 Kuanzia mstari ambao ni wa 45 hadi mstari wa 48, tunawekewa msingi ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa habari ya toba na msamaha wa dhambi katika Yesu Kristo.
Ndio. Na ndio nikakuuliza swali, mataifa yote ambayo anazungumzia Yesu ni kina nani?
Mataifa yanayozungumziwa, wacha nikujibu.
Kwanza swali linakuja. So subiri, swali linakuja. Israeli ni taifa ama ni mataifa?
Israeli ni taifa.
Si kweli. Mpe huyo maiki. Sasa hapo ndipo ulikosea. Uliposikia mataifa yote uliweka Kenya. Kenya haiko katika hayo mataifa yote. Mataifa yote ni wapi? Twende kwanza kitabu cha 35:9.
Kidogo. Ngoja.
Sasa wewe umetoa maandiko mbili, nipe nafasi nitoe mbili. 35:9 Mwanzo.
35 9 Mwanzo.
9 Mwanzo. Ndio.
35 9 Mwanzo.
9 Mwanzo. Ndio.
35:9.
Aha.
Inataka hivyo 35 9.
9. Aha.
Inasema Mungu akamtokea Yakobo tena.
Ndio. Mungu akamtokea Yakobo tena
Aliporudi kutoka Padan Aramu.
Aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki.
Akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo,
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo,
lakini Israeli itakuwa jina lako.
lakini tokea sasa utaitwa Israeli.
Akamwita jina lake Israeli.
Mungu akamuita jina lake Israeli.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke,
Mungu akamwambia, uzidi ukaongezeke,
taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
Mpe. Kumbe katika Israeli itatoka makundi ya nini? Katika Israeli kunatoka makundi ya nini? Ananiangalia.
Sasa
Subiri, katika Israeli wametoka makundi ya nini?
Ya mataifa.
Mpe, hajajibu. Twende 2 2 3, Ezekieli umuongeze.
Kidogo. Sasa kidogo mwalimu.
Ndio.
Sasa kuna jambo nataka kuweka, nishike vizuri.
Ndio nishakueleza Israeli sio taifa, ni mataifa.
Sasa ushike hivi basi. Unaposoma Matendo ya Mitume 3 mstari ambao ni 25,
Isomwe. Alafu hutaki kujibu wewe.
Anasema mataifa yote ulimwengu watabarikiwa kupitia Yesu Kristo.
Na ndio hiyo sasa ya Matendo ingine isomwe. Yesu hata alipotuma wanafunzi wake aliwakataza akawaambia, Kenya msikanyage huko matigioka. Hakuna mwanafunzi wa Yesu anaweza kwenda hata China. Alipiga marufuku na nitakuonesha.
Aya 3:25 ana 26 inasema, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio. Ndio.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu.
Mpe karibu, mpe maiki.
Malizia 26.
26. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu nyinyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Mpe maiki.
Asante. Kwa hivyo kulingana na Matendo ya Mitume 3 kidogo, ngoja kidogo.
Ibrahimu atakuwa ni mzao. Ndio.
Unajua tunapotazama kuhusu kuitwa kwa Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo 12 kidogo, naomba unisikize kidogo kidogo tu.
Hatukatai ya Ibrahimu, hakuna mtu amekataa. Ibrahimu ni baba wa mataifa yote, hatukatai.
Sasa ndiye tukaambiwa ya kwamba katika Matendo ya Mitume 3 mstari 25, uzao ambao mataifa yote wangebarikiwa kupitia Isaka na Yakobo na pia Israeli, ilikuwa ni Yesu Kristo wa kuepushwa na damu na dhambi zao.
Ni wa Ibrahimu.
Na
Mimi hiyo andiko sikatai, hii umetoa sasa hii.
ndiposa nirudie tena. Kwa hivyo mataifa yote wanabarikiwa kupitia Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndiye anapatia mataifa yote toba na msamaha wa dhambi.
Si kweli. Unatoka andiko Yesu Kristo anapatia mataifa yote. Maana mataifa yote ambayo mataifa anayoyataja, mataifa ya Yesu ambayo anasamehe ni haya. Rudia twende Ezekieli 2:3 kwanza.
Ezekieli 2:3.
2:3. Amepata hiyo hata na yeye. Inakuwa mzuri kama hatuelewani unachuka unaenda. Hakuna mtu analazimishwa.
Aya 2:3.
Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli,
Ndio. Na kutuma kwa wana wa Israeli.
kwa mataifa wanaoasi.
Kumbe Waisraeli sio taifa bali ni mataifa.
Ukisikia mataifa yote ni ya Israeli. Na ndio Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwakataza kuja Kenya. 10, 10, 10, 5, 10, 20 na ngapi?
Luka, Mathayo.
Mathayo.
Haya, Mathayo 10 hao thenashara 10:5.
Hao the nashara 15. Sikiliza, Yesu anatoa masharti.
Ahao thenashara,
Namuona mzee wa Kisabato pale nyuma. Teremka chini.
hao thenashara.
Hao the nashara.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwatuma ananiambia atakuwa Muislamu. Kazi yako niko nayo mzee. Hao the nashara. Yesu aliwatuma akasema,
katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Yesu anasema katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia ya kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali wa wapi? Yesu anabaki na Israeli.
Naomba hapa kwa mashini tusonge nyuma tafadhali.
Haya, mpatie huyu. Nadhani naenda kwa swali la mwisho.
Huyu ni Muislamu.
Haya, Muislamu, mashallah. Kuna mtu ako na swali la mwisho?
Swali la mwisho.
Swali la mwisho. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu?
Wewe si ulikuwa na swali?
Kuna mtu anataka kuwa Muislamu?
Si ulikuwa na swali?
Subiri zaidi. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu bila kulazimishwa? Kunaye? Leo hakuna mtu anataka kuwa Muislamu. Bora ni kwamba tumefikisha ujumbe. Yule alisilimu jana yuko wapi? Sijui kama yuko. Kuna yule kijana alisilimu jana jioni. Ako wapi? Hayuko. Hakuna swali. Kwa hivyo Allah ashuhudie kwamba tumefikisha nini?
Ujumbe.
Tulianza saa 6. Hakuna mtu atasema kwamba ati leo pengine hakupata nafasi.
Wallahi mashallah.
Tulianza saa 6. For 6 hours tumekuwa hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Kwanza wasia wangu ni kwamba hiki ni kipindi cha uchaguzi. Ni wakati ambapo tunapatana na wanasiasa mbalimbali. Kwanza vijana kama mimi na wengine. Wakati huu kwanza tushike sikio, tusifanye kama tulivyofanya nyakati zingine. Ujue kwamba Ruto akichaguliwa ama Raila ama Mwangi wa Iria, yoyote ambaye atachukua hii kura ama asichukue, wote watakuwa katika majumba zao za kifahari. Kama ni Raila atakuwa na security, kama ni Ruto atakuwa na security. Wewe usikwende kumpiga ndugu yako ambaye mmeishi naye siku zote hapa Githurai, ati kwa sababu yeye alikuwa sijui anasapoti huyu na wewe unasapoti ule. Usiende kujaribu, kwa sababu wakati mnapigana wale watakuwa starehe. Hakuna wakati utasikia Raila anapigana na Ruto. Hawatapigana, ni kimaneno tu katika siasa zao, lakini hautawahi kusikia vita. Hautasikia Mwangi wa Iria wanaudana anaenda kuchoma nyumba ya mwingine. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tunajiumizaga wenyewe, kwa sababu ya mwanasiasa unaenda kuchomea ndugu yako nyumba ambaye mmeishi kuhaso hapa na pikipiki pamoja, kwa sababu yeye amefuata, alirushia kula mtu fulani, unaenda kumchomea. Hii nawahusia tukae na amani. Mtu kama ni kula, turushe kula zetu kwa amani. Usimpige mtu kwa sababu ya mtu mwingine. Wale hawana habari. Hakuna siku Ruto atakuja kupatia unga kwako, ama Raila atakuletea chakula kwako. Yule ambaye mnaishi naye jirani yako, huyo ndiye anaweza hata kukusaidia na kachumvi. Huyo ndiye anaweza kuwa umekuwa mgonjwa akakubeba na pikipiki akakupeleka hospitalini. Kwa hivyo tudumishe amani na tuishi kwa upendo kama Wakenya wakati huu wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sisi watu wa chini tusiwe ndio sababu ya kuharibiana maisha. Wale atakayeshida atakayeshindwa, spoti ya habari hiyo ni ya hawa huko juu. Sisi tuko chini, tubaki na upendo. Na lingine, haya ni mahubiri tu. Usije ukanichukia kwa sababu ulisikia nikihubiri Yesu si Mungu. Hii ni imani yangu. Mtu apigiwi imani yake. Wewe sikulazimishi kufuata imani yangu. Mimi nimekueleza tu, kama utakubali utakubali, kama utaki sitakushikia kiboko, sitakulazimisha, sitakuchukia. Maana wengine tumetoka katika familia za wasiokuwa Waislamu. Kama mimi familia yangu yote ni Wakristo, Unaweza kuniambia nitamchukia mama yangu kwa sababu ni Mkristo? Mama ni mama, hata akiwa mchawi ni mama yako. Uislamu haujakutoa kufa, hata kama ni dada yako si Muislamu, lazima uishi naye kwa amani. Uislamu unakufundisha kwanza kuwaweka family karibu zaidi wakati umekuwa Muislamu. Sio unaanza kudharau watu ati unajua kuna watu wanajua mtu akiwa Muislamu anakuwa na baba mwingine, sijui anakuwa na mama mwingine. Hakuna kitu kama hicho. Lazima unaheshimu ndugu yako, unaheshimu mzazi wako, tena hauwezi pata pepo huo uzima. Mimi ni Muislamu, mama yangu sahii ni Mkristo, akifa hayuko radhi na mimi, amenikasirikia, nimemfanyia mabaya, hata nilishe mayatima dunia mzima nitaenda motoni na Uislamu wangu, hata kama si Muislamu. Lazima tujue kwamba kuna zile mipaka za dini. Mzazi anakuwa ni mzazi wako. Kwa hivyo usije ukaona kwa sababu tunahubiri pengine tunasema watu wao Waislamu na nini, pengine ati kuna chuki baina yetu. Hiyo hakuna. Na wala hakuna madhara. Na ukiona wale ambao wanadhuru wengine kwa sababu ya dini, basi ujue kwamba wanaenda kinyume na dini ya Uislamu. Kwa hivyo huo ndio wasia wetu, tuishi kwa amani, tudumu kwa amani. Kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata.
Amin.
Tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka.
Amin.
Tunaiombea nchi yetu amani kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie viongozi ambao ni wapenda amani.
Amin.
Wenye kujali raia.
Amin.
Wale ambao hawajali raia, Mwenyezi Mungu awaweke mbali.
Amin.
Wale ambao wanapenda kujali haki za wananchi, Mwenyezi Mungu awalete karibu.
Amin.
Awajalie wao ndio watakao kuwa viongozi katika muda huu unaokuja.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia awaponye wagonjwa wetu ambao wako hapa. Kama kuna mtu ako na maradhi, Mwenyezi Mungu ampatie shifa.
Amin.
Wagonjwa walioko manyumbani, Mwenyezi Mungu awapatie shifa. Kama kunaye ambaye pengine kijana hana kazi, Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kufaidi.
Amin.
Wale ambao wako na kazi, Mwenyezi Mungu atie baraka katika kazi zao.
Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa salam.
Amin.
Mbarikiwe nyote. Namuona Ustadhi Muhammad ndio anaingia baada ya mimi kuhema sana, lakini tunashukuru.
Anayo pia.
Jazakallah.
Mungu yupo pamoja nanyi. Akaya hapo mwenye swali aweze kuuliza tu taratibu. Hebu mpatie mchungaji wetu.
Ile kitu mimi ningeweza kusema,
Alafu tunajuana kwanza, alafu majina, alafu tunaingia kwenye maswali, sio? Mimi naitwa Muhammad.
Muhammad.
Ndio.
Okay.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Philip.
Philip, asante. Karibu Philip.
Asante.
Una swali?
Nilikuwa nimeshauliza maswali hapo mbeleni, lakini kukawa na tafuruku hapa hapa na pale vijana.
Ukamaliza? Aha.
Lakini ile kitu mimi ningetaka kuwaambia, muandae siku ingine mkuje.
Ndio. Asante, tutakuja, tutafanya hivyo.
Na ili tuweze kukuja tukae chini tuweze kusemesana.
Kweli kabisa.
Kwa sababu at the end of the day aliyetuumba ni mmoja, ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ndio. Kweli. Ndio.
Hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho Mtakatifu.
Hakuna. Ndio. Ndio. Asante.
Mungu ni mmoja.
Aha.
Yeye ndiye aliyetuumba.
Ndio.
Tulikuwa kwake hata kabla mbingu na nchi kuwepo.
Aha.
Hata kuja kwake Yesu Kristo, alikuja kukamilisha ile kazi ya Mungu ambaye Adamu na Hawa walipoteza walipokuwa kwenye shamba la Edeni.
Ndio. Aha. Kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Nataka nikujulishe pia kwamba Mungu hana mama.
Ndio.
Mungu hana mama. Unaamini hiyo?
Naamini kabisa.
Kwa hivyo sisi zote tunaelekea kwa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo.
Hapana.
Ndio mimi nawaambia muandae siku muweze kukuja.
Kwanza ngoja, unajua tumeelewana kila kitu hapo tu na hatujaelewana.
Mbona unakataa hiyo ndugu yangu?
Unaonaje tuelewane hapo?
Lakini unaamini tuliumbwa katika Kristo Yesu?
Unajua kwa nini nakataa hiyo?
Sijui.
Sasa hivi wewe ukisimama hapa hivi au uende kwenye biashara yako ukiwa na duka ukachukua picha ya mzee Kibaki ukaweka pale, polisi wakikuja watafanyeje?
Sio ni onyeshana ya kwamba huyo ndio rais wa nchi.
Ukiweka Kibaki polisi watasema huyu sio rais wa wapi?
Lakini sio rais, lakini alikuwa rais, ni picha yako umeweka pale.
Kisheria ukiweka picha ya asiyekuwa rais Kenya unashtakiwa na unaweza kufungwa mpaka miaka 14 kisheria ya Kenya. Umeelewa?
Aha.
Kwa hivyo kila wakati na muda wake na uongozi wake, si ni kweli?
Aha.
Si Musa alikuwa nabii?
Alikuwa nabii, nakubali.
Sasa hivi amefanyeje?
Hayupo.
Ibrahimu si alikuwepo nabii?
Alikuwa nabii.
Muda wake ukaisha akaondoka.
Akaondoka.
Yesu pia alikuwa nabii, muda wake ulipoisha akafanyeje?
Yesu Kristo, unabii wote ukizungumzia kuhusu Yesu Kristo, unabii wote umetoka kwake. Awe ni Musa, awe ni Isaya, manabii wote, unabii wote ambao umetolewa.
Uongo hiyo. Uongo.
Sababu anasema hivi, ingawa sitakusomea maandiko, huenda nisijue maandiko yote, lakini iko kwa akili.
Inasemaje?
Inasema katika wanawake wote hakuna aliyezaliwa mkuu kuliko Yohana.
Ndio. Aha.
Hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana.
Ndio.
Lakini yeye aliye mkuu ni Yesu Kristo.
Hebu nikuulize kidogo. Andiko hilo katika Yohana, Yesu mwenyewe anazungumza.
Alikuwa anazungumza.
Anasema hakuna aliye mkuu kuliko nani? Kwa aliyezaliwa
Kwa manabii wote ambao wamezaliwa na mwanamke.
Hakuna aliye mkuu kuliko Sasa Yesu ametoka wapi?
Yohana. Lakini aliye mkuu kuliko Yohana yuko hapa, na Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anajishuhudia.
Hebu andiko Yesu ni mkuu kuliko Yohana.
Iko hapa.
Moja tutafuta, mpe Biblia zote. Tafuta moja tu.
Huenda nisielewe ni gani maandiko yenyewe mahali ipo.
Alafu nikufundishe kitu moja.
Lakini
ngoja kwanza. Nikufundishe.
Hapo ni wakati ambapo
nisikilize kidogo. Nakwambia kitu moja. Unabii haujatoka kwa Yesu hata siku moja. Yesu mwenyewe anakataa hilo. Yesu anasema unabii unatoka hapa hivi. Sikiliza 3:34 kitabu cha Yohana. Unabii haitoki kwa Yesu.
3:34 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi?
Ndio.
3:34.
Aha.
Inasema 34.
Naam.
Haya nimefika mwalimu, samahani.
3:34 Yohana.
Kwa kuwa yeye aliyenituma, aliyetumwa na Mungu.
Kwa kuwa hapana, so Ndio.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu.
ndio Mpe. Kumbe anayetuma watu kwa mujibu wa Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Na Yesu pia ametumwa na nani?
Yesu ametumwa na Mungu.
Kwa hivyo unabii wote unatoka kwa Mungu, ndo anapeana.
Na sasa hebu nikuulize mwalimu.
Uliza.
Yesu Kristo alikuwa kinywa cha Mungu.
Alikuwa Amna, Mungu ana kinywa chake.
kinywa cha Mungu. Na Yesu Kristo alikuwa ananena habari za nani?
Yesu, manabii wote wananena maneno ya Mungu.
Kwa hivyo walikuwa wananena yale ambayo Mungu alikuwa ameweka katika kinywa chao ama moyo, ndani ya moyo wao.
Kabisa.
Na kuuliza swali.
Uliza.
Walikuwa wananena kile Mungu alikuwa ameweka ndani ya mioyo yao, wakanena na kinywa chao, ama walikuwa wananena kutoka wapi?
Rudia hapo andiko. Sikiliza andiko vizuri, imesemaje?
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu Huyanena maneno ya Mungu.
ufanyeje? Mpe. Ananena nini?
Maneno ya Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo anaponena maneno ya Mungu, ni nani anamruhusu anene hayo maneno ya Mungu?
Mungu ndo anamruhusu.
Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, kinywa cha Mungu, cha kunena neno la Mungu.
Hakuna hiyo. Sasa utakuwa unadanganya. Kwa sababu gani? Hata mimi na wewe kile tunachokizungumza hapa Mungu ndo anatuwezesha. Tofauti yetu mimi na Yesu ni kwamba mimi na wewe hatujapewa mamlaka ya kuleta uongozi na kuleta uongofu kwa watu. Hiyo ndio tofauti. Hatujapatiwa ile amri ya kwamba wewe nenda kawaonye watu fulani, hatujapewa. Sisi tunazungumza na kufuata mafundisho yale Kuwepo ili kuwaongoa watu waweze kuingia katika ufalme wa Mungu.
Lakini Yesu Kristo yale alikuwa ananena maneno ya nani?
Manabii wote wananena maneno ya Mungu, wote.
Aha. Na wanapoleta hiyo ujumbe kwa watu, hiyo ujumbe watu wanaupokea kama ya manabii ama kama ya Mungu mwenyewe?
Ule ujumbe wakiupokea, wanaupokea kwa namna mbili. Kwa namna ya kwanza wanaupokea kama maneno ya Mungu. Kwa namna ya pili wanapokea kama maonyo ya Mungu.
Nasafiri moja kwa moja.
Aha.
18.
1 2 3 4.
Aya. 1 2 3 4.
Ndio.
Aya inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki, wala kufanya kuwa na pongo tenge, kimetengenea vizuri ili kionya watu na adhabu kali kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Asante. Mpe. Kwa hivyo wamekuja manabii kuwaonya watu kutokana na adhabu ya Mungu, wasifanye mabaya, wafanye mema, wasitende kitu ambacho Mungu hakitaki, ili waepukane na mateso au adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndio mambo ambacho watu wanaelewa.
Sawa mwalimu, sasa nauliza hivi. Kuna mahali ambapo Musa alisema ya kwamba atawainulia nabii na watu wasipomsikiliza huyo nabii hata wasamehe makosa yao. Alikuwa ananena kuhusu nani?
Alikuwa ananena kuhusu nabii mwingine. 18:18 Kumbukumbu la Torati. 18.
18:18 Kumbukumbu Taurati.
Kumbukumbu la Torati. Aha.
Inasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, naye nitatia maneno yangu kinywani mwake, na atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ndio. Aha. Safi. Ndio.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yake.
Ndio.
Yote inasema hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitaitaka kwake.
Aha. Ndio. Ndio. Mpe. Sio hapo unataka.
Hebu rudia tena.
Haya, rudia.
Sio andiko ndio unataka?
Hiyo ndio hiyo aya nilikuwa natafuta.
Aha.
Sasa hapo Musa alikuwa anazungumzia kwa niaba ya nani?
Hakuwa anazungumza kwa niaba ya mtu yoyote, ila uliza alikuwa anazungumza kuhusu nani? Sijui, pengine uniambie.
Hapa alikuwa anazungumza kuhusu Yesu Kristo.
Kwa hivyo alikuwa anazungumza kuhusu Yesu Kristo.
Yeah. Kwa sababu tangu enzi.
Aha. Hebu nikuulize kitu moja. Wewe unapomaliza kuomba unasema naomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Hebu rudia hiyo andiko usikie kidogo ndio ujue hii ni tofauti, sio Yesu. Rudia hiyo andiko sasa. Wewe unaomba kwa jina la Yesu, sikiliza sasa hiyo.
Inasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na atawaambia yote nitakayomwamuru.
Nabii Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina, itakuwa mtu
Aha. Hata itakuwa mtu
asiyesikiliza maneno yangu
asiyesikiliza maneno yangu, sikiliza, atakayosema yule kwa jina langu.
atakayosema, yule kwa jina langu,
Sasa ule nabii anatakiwa anaposema watu waseme kwa jina la nani?
La Mungu,
Na huyu anaomba kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa hivyo huyu sio Mpe mic na tai yake.
Sio Yesu.
Hapana, wacha nikwambie mwalimu. Tunaposema habari za Yesu, Yesu ni mwili.
Okay.
Sababu alivaa mwili wa binadamu. Alipozaliwa, si alizaliwa? Alizaliwa kama vile mtoto anazaliwa.
Hebu nikuulize, unaposema Yesu alivaa mwili wa mwanadamu, ilikuwa mwili wa nani?
Yeah. Mwili kama huu wangu huu.
Ilikuwa wa mwanadamu yupi?
Ngozi na nyama na damu na mifupa na kila kitu.
Hapana. Utakuwa unakosea ukisema alivaa mwili wa binadamu, sio mwili wake. Ile ilikuwa ni mwili wake. Ndio maana pale wanafunzi wake walipochanganyikiwa akamwambia nishikieni, nishikieni muone ni mimi.
Ndio nasema hivyo, nasema alikuwa na mwili kama huu wa nyama na damu.
Kwa hivyo asante. Kwa hivyo Yesu alikuwa kama mimi na we.
Ya, ndio maana sasa anaitwa Yesu, lakini Kristo ni mti wa mafuta.
Ha?
Kristo inamaanisha ni mti wa mafuta.
Ili awe nani?
Kwani Mesaya ni nani?
Anatiwa mafuta ili aweje?
Awe nabii mkuu.
Sasa si ndio hivyo, manabii wote wametiwa mafuta ili wa nabii.
Na ndani yake Yesu Kristo unabii wote hata wa huyo mtume Maunabii.
Sasa fanya hivi.
Kwa hivyo yeye ni mkuu.
Sikiliza. Sikiliza kwanza, usiongee, usikuwe na wepesi wa kuongea. Sikiliza pia. Hapa tunapofundisha huwezi kumuona mwalimu wa Kiislamu hata siku moja aseme kitu bila maandiko. Wewe unaweza ukasema unacho, hata ukitaka sema Yesu ni rais wa Kenya, hatukatai, lakini tupe andiko. Umenielewa? Hapa tunaenda kwa maandiko. Maoni yako utapeleka kwa gazeti, wataandika kesho, haina shida.
Ni sawa tu.
Lakini hapa kama una andiko, useme oh, Yesu ni mkuu wakati andiko hakuna.
Ni sawa, wacha tusomee Wafilipi 2:9 basi.
Haya, twende sasa.
Tusomee Wafilipi 2:9.
Wafilipi 2:9. Wafilipi 2 mstari wake wa 9.
9. Nimalizie na hiyo andiko la mwisho.
2:9. Inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile
Ndio. Ndio. Lipitalo.
Lipitalo kila jina.
Ndio. Mpe.
Sasa kwa hivyo wewe mwenyewe umesikia maandiko vile imesema.
Imesemaje? Yesu ni mkuu.
Imesema Mungu alimkirimia Yesu Kristo jina lipitalo kila jina.
Sasa Waislamu hatukatai.
Si ni kweli?
Amepewa jina ambalo ni nzuri kuliko majina mengi.
Kwa hivyo kwa hiyo jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Ni nani hana magoti hapa?
Hebu nikuulize, mbona unajichanganya? Wewe umesema Yesu ni mkuu, nikakuomba andiko, unanitolea kapewa jina lililokarimu. Sasa fanya hivi, kasome Biblia, next time tukikuja hapa niletee andiko Yesu ni mkuu, mimi natoa kanzu na kufuata kwenye kanisa lako.
Ni sawa.
Niletee andiko moja tu, Yesu ni mkuu kuliko manabii wote.
Ni sawa, Yesu ni mkuu kwa manabii wote.
Hiyo maandiko ya
Na hakuna mwingine atakayeinuka kando na yeye.
Haya, peana mic sasa.
Yeah.
Haya, peana.
Lakini naomba mrudi tena hapa.
Haya, peana mic.
Msitoroke.
Ama tumwachie.
Sababu huwa mnatoroka mnamaliza kama miaka 2 ndio mnarudi.
Peana mic basi. Maana unapenda sana mic. Tunaweza tukakuachia ukuje nayo kesho. Kwa hivyo hii ni mzaha tu kati yetu, sio ugomvi. Wakati mwingine unachangamsha crowd pia ili waweze kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Kwa hivyo Wakristo tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika njia moja, njia ambayo ni ya haki ya kuweza kueneza kumfikia Mwenyezi Mungu, sio njia ambayo itatutenganisha sisi. Ndio lengo ambalo tunaweka hapa, tunazungumza kindugu na kibinadamu, kwa sababu tumeambiwa na amri ya Qur'ani na amri ya Biblia kwamba tusome vitabu vyote. Ndio maana tunasoma, wala hatusomi kwa kukejeli wala kwa kuichukia. Tunapendana sisi kama binadamu, ili atakayeona haki aifuate, ambaye hataki kuona haki ataachwa. Hakuna kulazimisha. Qur'ani inatuambia katika 2:256, la ikraha fi dini, hakuna kabisa kulazimisha mtu kuingia katika dini yoyote. Mtu kila mmoja kuna kitu ambacho kinaitwa free will. Uko na uhuru wa kufanya kile unachotaka. Sisi kazi yetu ni kufikisha tu ya kwamba hapa iko hivi, kule kiko hivi, uweze kuelewa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Rabbana atmim lana nurana waghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar.
Amin.
رب اغفر لنا ربنا رب ارحمنا وارحم والدينا وارحم صغيرنا وارحم كبيرنا وارحمنا جميعا يا ارحم الراحمين. ارحمنا فانك بنا راحم، لا تعذبنا فانت علينا قادر، الطف بنا فيما جرت به المقادير، انك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا واليك المصير. Mwenyezi Mungu tujalie tuishi katika dunia hii kwa upendo na jambo ambalo lote ambalo ni zuri tuweze kufikisha kwa wenzetu.
Amen.
Tusamehe kwa madhambi zetu ambayo tunayafahamu na tusiwafahamu. Wajalie kila anayetaka kuona haki aweze kuona haki na kuifuata. Wajalie kila anayetamani batil asiweze kuifuata batil, bali arudi katika njia yako. Wajalie tutakapoondoka hapa tufike nyumbani zetu salama. Wajalie na Wakristo pia waendelee kuwapenda Waislamu na Waislamu wawapende Wakristo.
Amen.
Mwenyezi Mungu atujalie kwa hayo tunaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.